Mbunge wa jimbo la Ubungo Mheshimiwa John Mnyika akiitumia katiba ya nchi hususan ibara ya 100 kifungu cha kwanza inayotamka madaraka na haki za bunge kuhusiana na uhuru wa mawazo, majadiliano na utaratibu katika bunge ambao hautavunjwa wala kuhojiwa na chombo chochote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au katika mahakama au pengine popote nje ya bunge, lengo likiwa ni kumshawishi spika kukubali kutengua kanuni ya bunge ili kuruhusu mjadala wa matukio aliyoyaita ya utekaji na uteswaji wa waandishi wa habari.
Naomba kutoa hoja kanuni hii itenguliwe ili wabunge waruhusiwe kuchangia katika mjadala kwa mambo yanayohusu kuihoji serikali kutekeleza ripoti ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, kuhakikisha askari waliohusika na mauaji ya Mwangosi, kwa maana ya askari ambao hawako mahakamani kama Kamanda Kamuhanda, wanachukuliwa hatua ili kuepusha vitendo vinavyoendelea vya utekaji wa waandishi wa habari na utesaji wa waandishi wa habari. Mheshimiwa Spika, ili matendo ya watu kama kutekwa watu kama Kibanda na matukio mengine yasiendelee, ni vizuri bunge hili likajadili jambo hili. Na Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja, wabunge wenzangu waniunge mkono.
Hoja za namna hii haziungi mkono. Kwa hiyo tunaendelea na kazi. Katibu.
Baada ya hoja hiyo kutupwa kapuni, spika akaruhusu wabunge kuendelea kutoa michango yao, ambapo baadhi ya wabunge wamehoji juu ya taarifa ya waziri wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Dr. Fenella Mukangara iliyowasilishwa bungeni kutokuwa na neno lolote juu ya mustakabali wa usalama wa waandishi wa habari, pamoja na kuelezea Tanzania kuwa miongoni mwa nchi tatu barani Afrika kwa kuwa tishio kwa usalama wa waandishi wa habari.
Nasikitika kusema kwamba nchi ya Tanzania imewekewa kiwango ni nchi ya tatu barani Afrika kwa kuwanyanyasa waandishi wa habari, kuua na kutesa. Ya kwanza ni Somalia ikifuatiwa na Eritrea, lakini Tanzania ambayo ilikuwa ni kisiwa cha amani katika bara la Afrika, sasa na sisi tumekusha kuwekwa ni ya tatu kwa kuwapa mazingira magumu waandishi wa habari.
Pia baadhi ya wabunge wameelezea kuridhishwa na hatua ambayo Tanzania imeipiga kuhusiana na masuala ya uhuru wa habari na kuwataka waandishi wa habari kufanya kazi zao kwa weledi.
Kila wiki kuna magazeti sio chini ya 62 yanatoka weekly na majarida kibao. Haya magazeti yote haya, na kuna magazeti 181 yameandikishwa, mengine hayatoki, yanasubiri kutoka siku nyingine. Mimi nadhani kama ingekuwa kuna kuminya uhuru wa habari, haya mambo yote yasingewezekana kuwepo. Kwa mimi nasema mimi tunao uhuru wa habari.
Miongoni mwa magazeti ambayo yapo muda mrefu na yamekuwa yakitoa habari zake vizuri na yameelimisha sana jamii yetu ni gazeti la Nipashe pamoja na mengine, na ndio maana likaitwa Mwanga wa Jamii. Nimesikitishwa sana, mheshimiwa mmoja alichangia hapa akasema kwamba ni giza la jamii. Nafikiri alikuwa na jambo lake. Ni mwanga wa jamii na amefanya kazi vizuri sana. Ni lazima tuwape moyo ili waendelee kufanya kazi hiyo vizuri.
Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imeliomba bunge kuidhinishia zaidi ya shilingi bilioni 21.3 kwa ajili ya bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2013 2014. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Emmanuel Buhohela, ITV.